Nina story mezani kuhusiana na kile ambacho amekifunguka huyu ambaye anaitwa Anjella. Huyu alikuwa ni msanii ambaye alikuwa anasimamiwa na lebo ya Konde Music Worldwide ya kwake Harmonize, lakini kwa hivi sasa ameshaondoka kwenye lebo hiyo na amemalizana nao, yuko huru kuendelea na kazi zake nyingine. Hapo kati kulikuwa kuna mvutano, mara hataki kupewa mtandao wake, Harmonize alikuwa hataki kutoa mtandao wake kumrudishia Anjella, lakini baadaye akaenda BASATA na nini, mwisho wa siku akarejeshewa Instagram aendelee kuitumia na maisha mengine akaendelea, na baadaye Harmonize akamtakia mkono wa heri. Basi kila mmoja akaendelea na maisha yake. Sasa hivi yuko huru, aendelea na kazi zake. Hajaweka wazi kama yuko kwenye management mpya ama ameamua tu kuwa mwenyewe ama anasimamiwa na nani, bado hajasema, lakini maisha yanaendelea. Amekuwa tu akipost video, yuko studio, mara yuko na Kilipo, yule Masai ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya TikTok huko, hasa kwenye nchi za Wahindi huko, amekuwa naye sana wakispend time pamoja na nini. So kumekuwa kuna maneno mengi tu, mara sijui anatoka na Dulla Makabila, ingawa haijathibitishwa na yeye hajawahi kuzungumza juu ya hilo. Sasa achana na hizo story zote kabisa. Hivi juzi tu aliweka kwenye Instagram yake watu wamuulize maswali mbalimbali ambayo wanahitaji kumuuliza. Wengine wakauliza, vipi unaweza kufanya collab na Harmonize? Akasema sawa, lolote atakalotokea sawa tu, Rayvanny fresh tu. Kwa hiyo yeye alikuwa tayari, aliulizwa maswali mengi sana, umeona, na akaulizwa pia kwa nini umeondoka Konde Gang, akasema tu sababu tu Mungu ameamua, muda umefika, basi nimeamua kuondoka. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa. Sasa hayo sijayalenga sana. Swali kubwa ambalo nimelilenga ni lile ambalo shabiki alimuuliza, madam, for now mguu wako unaendeleaje? Kwa kuwa yeye mwenyewe aliuliza ama alisema leo nina mudi ya kujibu maswali, uliza chochote. Watu wameuliza chochote kweli. Miongoni mwa vitu ambavyo ameuliza ni kuhusiana na hali yake ya mguu. Tunafahamu wakati anasainiwa kwenda kwenye lebo ya Konde Music Worldwide, miongoni mwa vitu ambavyo Harmonize alivutiwa kwa ajili ya kumsaidia ni pamoja na shida yake ya mguu. Of course alikuwa anafanya tu hizi nyimbo ambazo anaimba a cappella ama anafanya zile challenge tofauti tofauti, cover. Mona alikuwa anaimba cover zile na nini, anaweka kwenye YouTube, anaweka kwenye Instagram za wasanii tofauti tofauti. Harmonize akaguswa, akaona na ile hali yake, akasema basi atamsaini, lakini pia atashughulikia matibabu yake, atampeleka huko India kwa ajili ya kwenda kutibiwa mguu. Sasa ilikuwa ni miongoni mwa ahadi ambazo Harmonize alizitoa wakati anamsainisha mkataba huyu, lakini mpaka ameondoka hatujaona lolote limetokea, ikiwemo kufanyiwa matibabu ya huo mguu. Sasa baada ya kuulizwa, madam, for now mguu wako unaendeleaje, alichokijibu Anjella alisema nahitaji matibabu, alafu akaweka emoji kama bado, yani kuna hali fulani ajisikie vizuri, umeona, bado anahitaji msaada wa kusaidiwa ili aweze kupona mguu wake huu ambao una shida. Na tuliona alivyoenda Konde Music World mambo hayakwenda sawa, katoka, lakini mguu wake bado una shida na unahitaji matibabu kama yeye ambavyo amejibu kwenye Insta story yake. Basi tukasema sio vibaya tukuletee pia uweze kutambua kwamba Anjella bwana bado anahitaji matibabu kwenye shida yake ya mguu. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kama ulikuwa unahisi sasa hivi yuko sawa kila kitu, hapana, bado mguu wake haupo sawa sana. Kwa hiyo anahitaji pia matibabu. So hiyo ndo story ambayo tuko nayo mezani, tukasema sio vibaya tuweze kukuletea uweze kuona kile ambacho kinaendelea. Mambo fresh kabisa, au sio? Msasa kisasa zaidi. Bye.